Mashirika ya kupokea watu hapa Marekani baadhi yamefungwa fungwa kutokana na uchache wa wakimbizi kuingia hapa Marekani. Na hata hivyo tumesikia huko makambini wametangaziwa na RCC kwamba mchakato wa wao kuingia hapa Marekani umesimamishwa kwa muda. Na hizo ni ripoti ambazo wamepewa na rais wa Marekani pamoja na uongozi wake kwamba hapa Marekani hawapendi wakimbizi waingie. Kwa madai yake amesema kwamba nchi za huko Afrika zinaleta watu ambao sio sahihi, majambazi wanatoka jela ili waje kuiharibu nchi ya Marekani. Hapa na nukuu maneno ambayo alitumiaga rais wa Marekani kipindi anafanya kampeni zake za kuingia madarakani. Taarifa hizi za watu kutokuja hapa sio taarifa nzuri kwa sisi Wakongomani au ambao tunaoishi hapa au ambao wamebaki huko Afrika kiujumla, kwa sababu mchakato wa Trump kuendelea kufukuza watu katika hii nchi kutokana na mambo mbalimbali unaendelea. Kwa hiyo hata sisi ambao tupo hapa Marekani hatupo salama, na ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao washaanza kurudishwa Afrika kutokana na makesi ambayo wamekutwa nayo. Yaani hapa Marekani ukijihusisha na makesi mbalimbali hata ya kuendesha gari, na watu wa huku au serikali hapa Marekani ikijiridhisha kwamba wewe haufai kuishi hapa Marekani, utapelekwa pale ambapo umetoka. Kama umetoka Rwanda utaenda Rwanda, kama umetoka Kongo utaenda Kongo, kama umetoka Tanzania hivyo na hivyo. Kwa hiyo ndugu zetu waliopo Afrika walikuwa wakisema kwamba sisi ambao tupo huku tunafurahia wao kutokuja huku. Mimi sidhani kama hilo swala ni swala la ukweli, kwa sababu mtu wa hapa Marekani kama mimi nayeongea hapa, eti kuzuia mchakato wa mkimbizi kuingia hapa Marekani, siwezi nikafanya hicho kitu. Yaani siwezi, sina ushawishi na hakuna chochote ambacho naweza nikakifanya ili kuishawishi serikali ya Marekani imlete mtu hapa au isimlete mtu hapa. Hayo ni maamuzi ya serikali ya hapa Marekani. Wanakaa chini, wanaangalia hakuna umuhimu kwa vigezo ambavyo wanavyoviona, na hivyo wanazuia hiyo michakato kuja hapa. Na hasa hasa huo uongozi wa Republican hapa Marekani huwa hausapoti masuala ya wakimbizi kutoka sehemu yoyote, sio hata Afrika tu. Lakini ile Democrat ambayo imeshindwa, ambapo yule mwanamke angeingia madarakani angesaidia ndugu zetu kuja hapa Marekani, kwa maana yeye anasapoti wakimbizi kuja hapa na naamini kwamba wakimbizi wakija hapa ni nguvu kazi na wataendeleza uchumi wa Marekani. Trump aamini katika swala kama hilo. Sasa ndugu zetu wanasema kwamba sisi tunawafurahia wao wasije huku, ni mwemko tu na roho mbaya au kuona sasa wanaumia kwamba watu kuja huku. Ni swala la kuvumilia. Hata sisi tulikaaga huko makambini mamiaka na mamiaka na hatukutegemea kama tunaweza tukaja huku Marekani, lakini ukivumilia miaka 5 ni miaka mingi, lakini kama Mungu amekuandikia wewe uje hapa Marekani utakuja. Lakini hapa nakuja kuwaonya hata hawa ambao wapo hapa Marekani, Trump ana uwezo wa kukurudisha, wa kukuvua vitambulisho ulivyo navyo na kukupeleka nyumbani kwenu kutokana na kesi ile ambayo atakayokukuta nayo, kesi za mafamilia, kesi za mme na mke, kesi za kuendesha gari, kesi za kunywa pombe sana, kesi za kufanya uhalifu, kesi za kugonga watu ikiwa unaendesha, kesi yoyote ile ambayo inayokupelekea wewe ufungwe, kukimbia mke, kukimbia majukumu ya mtoto kama child support, hivyo vitu vyote vinaweza vikakuingiza kwenye matatizo hapa Marekani. Hata kama unaishi hapa haupo safe. Mimi nakuja nikupe tahadhari. Hakikisha unaishi kwenye maadili hapa Marekani. Ukienda kinyume na kesi yako ikikuelekeza uende jela, wewe utapelekwa Afrika. Na usishangae wengi ambao walikuwa wamefungwa sasa hivi wamepandishwa ndege na wameenda Afrika kimya kimya, na familia zao hazitaki kutangaza. Marekani sasa hivi ina mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea alafu yakatukosesha sisi kile ambacho tumekuja kutafuta huku. Ndugu zetu Wakongomani na Waafrika wengine ambao mpo hapa Marekani, tulieni na fateni sheria za Marekani. Kama huna kitambulisho cha kuendesha gari, Usiendeshe. Kama hauna kesi yoyote, usijitafutie kesi ambayo inaweza ikakupeleka jela, na hivyo safari yako ya kwenda Afrika iwe imeandaliwa kimya kimya na serikali ya Marekani. Hii ni Kubwa Production pamoja na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel kama hii, ili swala ni muhimu la kufungia watu kuingia hapa, inaweza ikaathiri vipi hata na sisi ambao tunaoishi hapa.